Asante sana msikilizaji wa SFM ambaye bado unaendelea kututegea sikio popote pale ulipo. Basi nikukumbushe, na hapa nipo naye mwinjilisti Patrick Ilomo, ndiye ambaye tutakwenda kuungana naye jioni ya leo, ambaye ameweza kutuandalia somo zuri ambayo Mungu amempa kibali hicho. Basi naamini utakwenda kubarikiwa jioni ya leo. Naona tayari mtumishi wa Mungu yuko hapa, lakini inawezekana unatusikiliza, hali yako ya kiafya haiko sawa, au unapitia migogoro au jambo lolote linakusumbua, basi mimi nikutie moyo na nikwambie kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa kama kwa Mungu yote yanawezekana, basi Mungu amewateua watumishi wake ambao wako na habari njema na nzuri zaidi, na hapa tunayemzungumzia ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Patrick Ilomo ambaye jioni ya leo Mungu amemteua kwa ajili ya kuzungumza nasi. Basi kama una changamoto hiyo utapiga simu kwenye namba 0762 6496 52. Narejea tena 0762 6496 52. Kwa mara nyingine tena, kila mmoja awe na namba hii ni 0762 6496 52. Hapo utapiga simu, utatuma message, mtumishi wa Mungu mwinjilisti Patrick Ilomo atakwenda kukujibu vizuri kabisa. Lakini kwa sasa tuungane naye tuone kile ambacho jioni ya leo Mungu kamtuma. Karibu sana mwinjilisti Patrick Ilomo.
Asante sana. Mungu awabariki sana mwandishi wa habari wetu, kameramani pamoja na mtangazaji wetu Jeremia. Mungu azidi kuwabariki sana kwa ajili ya ratiba hii ambayo mnaendelea nayo.
Amina.
Nasi bila kupoteza wakati tunamshukuru Mungu kwa neema hasa siku ya leo kutufikisha tuweze kusema maneno machache ambayo yanatoka kwenye neno lake, nawe kwa ajili ya kukuandaa Mungu kwa ajili ya kusikiliza hiki ambacho amekiandaa hasa siku ya leo. Na bila kupoteza wakati nitoe taarifa hii kiufupi ili tuweze kujua na tuweze kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya ratiba zetu ambazo zipo zinaendelea mbeleni. Siku ya Alhamisi jiandae. Tumekuwa tukifundisha sana masomo mengi mbalimbali ambayo umekuwa ukitusikiliza. Tunaamini ya kuwa unaweza ukawa na maswali ambayo yanaweza kuwa umeshindwa kuwa na majibu sana. Siku ya Alhamisi jiandae kwa ajili ya ratiba hiyo ya maswali, nasi tutakuwepo hapa kwa ajili ya kujibu chochote ambacho kimekuwa ni kikwazo hasa kwako kutokuelewa au hujaelewa sana kwa upana sehemu yoyote. Jiandae ili Mungu aweze kupa majibu yote ambayo yamekuwa maswali kwako. Ni kanisa la True Gospel Embassy Church lenye makao makuu pale Kinegembasi, na hapa Makambako tuko mtaa ule wa Chelesi, ile njia ya kushuka Itebetala, opposite kabisa na msitu wa Mission. Tunakukaribisha sana. Na siku zetu za kusanyiko ni siku ya Jumatano saa 10 kamili, halafu siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni, halafu na siku ya Jumapili ni saa 4 kamili asubuhi. Tunawakaribisheni sana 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 sana. Lakini tulikuwa na mwendelezo wetu wa somo letu. Kabla ya mambo yote, hebu tumshukuru Mungu ili tuweze kutembea hasa katika kile ratiba ambacho Mungu ameiandaa tuweze kutembea nayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mfalme, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya mkono wako wenye ulio hodari sana. Nalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Umekuwa pamoja nasi kutuongoza katika ratiba zote. Kutuongoza hasa pia katika jioni ya leo. Uweze kusema na wasikilizaji wetu wote na watazamaji maagizo yale ambayo yanatoka kwako. Tusaidie Bwana kuelewa nayo yote ambayo Bwana umekusudia tuweze kutembea nayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tulikuwa na mazingira ambayo msingi wetu wa somo letu unapatikana kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Ni takriban sasa mfululizo wa vipindi vitatu. Leo ni siku ya kipindi cha tatu kwenye ratiba hiyo. Jiandae uweze kutusikia na uweze kumsikia Bwana anasema nini juu ya maisha yako. Msingi wetu upo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Tukachukua kipengele kimoja kwenye huu mstari Inaposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alafu mbele yake anasema na sura yetu. Biblia inapozungumza na tumfanye mtu, nikawa nimesema ni mfanano ambao upo kwenye mtazamo sahihi wa kila mtu kuweza kuelewa. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ambaye anaumbwa hawezi kushirikishwa utawala ule ambao Mungu amekusudia aweze kuwa nao. Na tunapozungumza utawala, maana yake ufalme. Na unaelewa vizuri ya kuwa Mungu ni mfalme wa wafalme. Sasa basi, kama Mungu tayari ni mfalme, maana anamfanya mfalme ambayo tayari ana sura na mfanano ile ile ya kifalme. Sasa kama ana sura na mfanano ile ule ule wa kifalme, anataka wazi sana chochote ambacho tafanya huyu mfalme mwingine ambayo anafanywa na yeye aweze kutembea kwenye mazingira yale yale. Sasa basi, kama Biblia inazungumza kwa sura na mfano wa kwake yeye, ndipo aweze kutawala. Lazima uelewe, Biblia inapozungumza hivyo, maana yake hata chakula ambacho yeye Bwana anacho anakula, manake ndicho ambacho chakula huyu mfalme mwingine au mfanano mwingine ambaye amefanywa, ambaye ndio mtu, ndicho ambacho tunatakiwa kula. Biblia inaposema kwa sura na mfano, maana tafsiri yake kila kitu, mitazamo, muonekano na chochote ambacho nacho, maanake ndicho ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho. Sasa basi, kama mtu anafanywa, wana chakula cha kwao. Hichi chakula ambacho Bwana anacho ndicho chakula ambacho huyu ambaye amefanywa kwa sura na mfano lazima atembee nacho kwenye kula, ndipo waweze kudumu ndipo waweze kudumu kwenye mazingira ambayo yanastahili, hatimaye waweze kunenepa, hatimaye waweze kuwa na afya njema, hatimaye waweze kutembea kwenye mazingira ambayo yako sahihi, kama vile ambavyo huyu Mungu alivyomfanya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, leo tusogee mara moja mbele, nikawa nimezungumza wazi sana kwa wale ambao tulikuwa tunatembea nao wanatufuatilia kwenye mazingira ya mwendelezo wa masomo yetu, nikawa nimesema wazi sana. Mstari wa 15 sura ya pili anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Nikasema Biblia nyingine inasema inatumia neno guard, haitumii neno kulima, inatumia neno guard, manake ailinde na kufanya nini? Na kuitunza. Manake ailinde ile bustani na kuitunza baada ya kufanya, baada ya kuumbwa. Mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akiwa ndani ya bustani ya Edeni, anapokea maagizo. Maagizo yapi ambayo anapokea huyu mtu? Maandiko yanasema akisema, matunda ya kila mti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kama matunda ya kila mtu aweza kula, manake tafsiri yake hata huyu aliyemuumba, manake ana chakula, ana matunda ambayo anakula. Kama ana matunda ambayo anakula, manake yale matunda yana mipaka. Mipaka ipi? Biblia inasema wazi sana, mipaka anayepewa kiumbe au mtu aliyemfanya mwenye sura na mfano wake, ndo mipaka ambayo yuko nayo yeye, ambayo ndo mwanzilishi au ndo muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimezungumza wazi sana. Biblia inapozungumza matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, anasema maana siku utakapokula utakufa hakika. Sasa basi, kama maandiko yanazungumza matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, manake tafsiri yake hata muumbaji, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hali. Nikawa nimechambua siku ya kwanza wakati tunazungumza matunda hayo ni yapi au mti huo ni upi.
Watu wengi sana wakafasiri wakazungumza habari ya mti, lakini unapokwenda kusoma vizuri Biblia, maandiko yanaposema kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu ni nini? Ni roho. Okay, kama Mungu ni roho, huwa hatumii chakula ambacho mwili unakula. Tafsiri yake manake hali matunda ambayo umeyazoea kama maparachichi sijui nini na nini. Sikiliza, lazima uelewe. Au matango au kinini. Hicho hali. Sikiliza, yeye ni roho, manake chakula chake ni kwa jinsi ya roho, wala sio ndizi ambazo watu wengi wanaweza kuwa wamefikiri, wala sio mazingira yote katika ulimwengu wa mwili ambayo mtu anaweza kafikiri. Yeye ni roho. Okay, na kiumbe anayefanywa manake ni roho, ni mtu roho, sio mtu mwili. Na kama ni mtu roho, manake ana chakula chake katika ulimwengu wa roho. Sasa hiki chakula katika ulimwengu wa roho ndo mfanano wa Mungu roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu yeye ni roho, anamfanya kiumbe ambaye ndiye roho. Matunda hayo ya mti wa ujuzi, Biblia imetumia lugha hiyo, lakini tafsiri yake sio matunda ya miti uliyoyazoea, au sio Jerusalem, au hayo matunda watu wengi sana wanasema inaweza ikawa kwa Uturuki, sijui wapi, sijui wengine Jordan, maneno mengi sana, lakini tafsiri yake haizungumzi matunda ya staili yanayopatikana katika ulimwengu huu, wala sio chakula ambacho kinapatikana katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema matunda ya mti wa ujuzi. Sasa nikikuuliza matunda ya mti wa ujuzi katika dunia hii yanapatikana wapi? Ndio maana Biblia inatumia neno ujuzi, knowledge. Ana maana ujuzi upi? Ujuzi katika ulimwengu wa roho. Matunda ya mti huo wa ujuzi manake ni matunda ambayo hayaeleweki. Kwenye wema hayapo, wala kwenye ubaya hayapo. Yenyewe yako katikati. Lakini haya matunda yako katikati ya bustani, mti huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikiwa Biblia inazungumza hivyo, anataka uweze kuelewa. Sio uzungumze kama wengine wakasema tendo la ndoa. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza habari ya ufahamu katika ulimwengu wa roho, ufahamu mchanganyiko, ujuzi mchanganyiko, ujuzi ambao haueleweki huko upande gani. Biblia inasema huo ujuzi hutakiwi kuutendea, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho. Ana maana watu watembee kwenye ufahamu wa roho, ufahamu ambao yeye ameuagiza watu waweze kudumu kwenye ule ufahamu ambao yeye ni roho, anataka waweze kuwa na chakula kimoja. Kama yeye alivyokuwa Mungu roho, anataka na chakula chake kiwe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusogee taratibu tuweze kuelewa vizuri tafsiri ya huu mstari. Kama Biblia inapozungumza Bwana anaturudisha Edeni, tukasema Edeni ni uwepo wa Mungu. Edeni ni utukufu wa Mungu. Kama Edeni ni uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu, maana na chakula chake kinapatikana kwenye utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utukufu, chakula kinapatikana kwenye utukufu wake, tuanze kuangalia sasa utukufu upi ambao Mungu anaufunua agano hili au agano jipya. Twende taratibu kwenye kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sogea mara moja kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Tuangalie maandiko yanavyozungumza kwa kiongozi wetu Yesu Kristo, ambaye amewekwa wazi sana. Akaja akaturudisha Eden, akaja akatuweka huru, akataka tuweze kutembea kwenye utukufu wake. Angalia utukufu upi Biblia inazungumza, ambao Adam baada ya kufanya kosa akafukuzwa kwenye ule utukufu, baada ya kutekeleza kile ambacho hakupaswa kutekeleza akafukuzwa. Angalia sasa, twende mara moja kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Biblia inazungumza hivi, mstari ule wa 31. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi ule, Rabi ule. Sikiliza, wanafunzi wamekwenda kutafuta chakula mjini baada ya kuwa wanahisi njaa sana. Baada ya kuwa wanahisi njaa, wanarudi kwa Yesu. Yesu yuko na mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Msamaria. Wakati yuko na mwanamke Msamaria, wale wanafunzi wameleta chakula. Baada ya kuleta chakula, angalia majibu yake, au angalia wanamshirikisha Yesu ambaye anaturudisha Eden.
au kwenye utukufu wa Mungu. Angalia, wakasema hivi. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Tafsiri ya Rabi manake mwalimu. Mwalimu, ule. Mstari wa 32 akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Sikiliza, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Tafsiri chakula mnachokula hicho sio chakula katika ulimwengu wa roho, hicho chakula kinaharibika. Unapokwenda sura ya 6 mstari wa 27, angalia Biblia inasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali anasema hivi, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Sasa hawa wanafunzi wanafika wanamshirikisha Rabi au mwalimu, ule nini? Chakula ambacho kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari wa 32, angalia Biblia inasema, akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Ninacho chakula msichokijua ninyi, ambacho hiki chakula msichokijua ninyi ndicho ambacho ninawapa. Ninataka tuwe, ndicho ambacho kinadumu hata uzima wa milele. Chakula hicho ndicho ambacho Adamu aliagizwa kuwa inatakiwa ale. Anaturudisha Eden. Anasemaje? Sikiliza. Biblia 33 inasema, basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Wanaulizana, je, mtu amemletea chakula? Baada ya kuambiwa mimi ninacho chakula msichokijua ninyi, wanaanza kuulizana, je, mtu amemletea chakula? Wakaingia mawazo tofauti. Wengine penginepo walianza kuwaza, huyu mwanamke inawezekana amemletea chakula. Tafsiri yake wanaanza kumuwazia tofauti, kwa sababu anasema mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Angalia Biblia inavyosema. Ehe. Je, mtu amemletea chakula? Mstari wa 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki. Sikiliza, chakula changu ndicho hiki ambacho kila mtu agano hili anatakiwa kuchuma. Chakula hicho ambacho agano hili, na tunaihubiri Injili ili watu waweze kula chakula hiki, chakula ambacho kinaweza kubadilisha maisha yao, chakula ambacho ndio salama kwenye maisha yao, chakula ambacho ni bora kwenye maisha yao. Tafsiri yake ni matunda ambayo ni bora kwenye maisha yao, matunda ambayo yanaweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yao, matunda ambayo yanaweza kugeuza kila kitu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Biblia inasema chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Wow, ni chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitende mapenzi yake nikaimalize kazi. Okay, sikiliza, kila mtu duniani, kwa sababu Mungu amemfanya mtu ili awe sura na mfano wake yeye, anataka afanye kazi yake yeye. Ndio chakula ambacho kimekuweka mpaka sasa hivi duniani, hauondoki. Utende mapenzi yake yeye ukaimalize kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanasema mbona haiwezekani? Watu wanasema mbona hajasema matunda? Amesema habari ya chakula. Sikiliza, sogea mara moja kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura 22. Angalia Biblia inavyosema kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia Biblia inavyosema. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima, mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana-kondoo. Anasema hivi, mstari wa pili, katikati ya njia kuu yake ya huu mto, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa nini? Wa uzima. Ulikuwako mti wa nini? Wa uzima. Sikiliza, Agano Jipya hatuna mchanganyiko wa matunda, au kwenye bustani hakuna mchanganyiko wa miti wa mema na ujuzi au nini. Agano Jipya tumebakiwa na mti wa uzima. Sikiliza, mti wa uzima ndo Agano Jipya unasema. Anasema hivi, na upande huu na upande ule wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda Aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Sikiliza, hebu chukua point. Maandiko yanasema hivi: ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12, ambayo haya matunda aina 12 Biblia inasema ni kwa ajili ya watu kuyachuma yaweze kusababisha maisha safi. Matunda 12. Sikiliza sasa nikuelekeze jambo moja. Biblia inaposema matunda aina 12, ana maana juu ya msingi wa mitume. Mitume 12. Mitume 12 ndio ambao dunia inatakiwa ichume matunda kutoka pale, kwa sababu lile ndo kanisa la kwanza ambalo Yesu alilianzisha. Aina 12, matunda aina 12. Yesu ametengeneza au aliandaa mitume 12, ambao hao mitume 12 Biblia inasema ndio uzima. Mti wa uzima upi? Ambao ndio Yesu Kristo mwenyewe. Mti wa uzima ndio Yesu Kristo mwenyewe, ambayo matunda 12 ambayo yamejishika uzao matunda aina 12 ndio mitume ambao wamejishika kwenye huo mti kwa ajili ya kuhakikisha dunia inapokea. Sikiliza, hayo yanaitwa madhehebu. Tuna maana kanisa. Kanisa lipi? Kanisa ambalo ndio mwili wa Kristo, ndio lenye uwezo wa kuhakikisha linawaponya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Chakula cha Bwana mkubwa kuyatenda mapenzi yake, ndo kanisa linakula kwa ajili ya kutenda mapenzi yake, na yale mapenzi yake yanapotendwa yanazalisha au yanawaponya mataifa. Tunaposema habari njema za wokovu, ndo mataifa wanapokea uzima. Tunapozungumza habari za utukufu wa Kristo, ndo mataifa wanapokea uzima. Tunapozungumza mapenzi ya Bwana, ndo mataifa wanapokea uzima. Hatimaye wanakuwa mali ya Bwana. Wanapokuwa mali ya Bwana, wanakuwa tayari wamepokea uzima wa milele, wanakuwa wamekunywa maji kutoka katika ule mto wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, aina 12 anasema hivi, huo anasema hivi, matunda ya kila mwezi, anasema na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Kumbe basi, sikiliza, kanisa Agano Jipya limewekwa special kwa ajili ya watu wasiomjua Mungu waweze kupokea uzima, na ule uzima ndio utakaosababisha uponyaji kwenye maisha yao. Sikiliza, mti wa ujuzi wa mema na mabaya wenye mchanganyiko unasababisha mauti, lakini mti wa uzima ambalo Agano Jipya tayari sisi tumefanyika kwa matunda yake, kwa sababu tumekunywa au tumekula matunda aina 12 juu ya msingi wa mitume. Sikiliza, ndo tunaweza wa kuhakikisha mataifa wanapokea uponyaji. Wengine wakafasiri, wakazungumza jambo moja, wakasema majani yake ni ya kuwaponya mataifa. Wakaenda wakachuma majani, wakafikiri ndio yanawaponya mataifa. Sikiliza, maandiko yasingezungumza majani ya ulimwengu huu, yanazungumza majani wale wote waliojishika kwa Yesu Kristo, wao ndo kama matawi. Sikiliza, turudi mara moja kwenye kitabu cha Yohana. Angalia kitabu cha Yohana, angalia kitabu cha Yohana. Tuone kitabu cha Yohana taratibu, tumalizie kitabu cha Yohana sura ya 15. Angalia, anasema hivi, mstari wa kwanza, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Sikiliza, mimi ndimi mzabibu wa nini? Wa kweli, kama Kristo. Tawi ni lipi? Tawi ni watu ambao wamejishika kwake, hao ndo kama matawi. Wanapokuwa matawi, sikiliza, kwa ajili ya kusababisha uponyaji kwa mataifa, sio watu wakachume mitishamba. Sikiliza, ni kwa ajili watu waliojishika ndani ya Kristo ndo kama matawi, na ndani kama matawi. Sikiliza, mti ndo wenye kazi ya kuhakikisha unafyonza rutuba, halafu matawi ndo yanayosababisha matunda. Yale matunda watu wanakuja wanayachuma, wanapoyachuma yale matunda ndo wanapata uzima, ndo wanapata mazingira yote yanabadilika. Na ndio maana maandiko yanazungumza matunda ya mti wa katikati usile. Maana yake ndani ya huo mti wa katikati yako matawi nayo yanayozaa, yana matunda haramu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji. Nataka uweze kuchukua point na uweze kuelewa vizuri sana kuwa nyakati hizi madanganyo ni mengi, lakini jambo la msingi na usalama kwako ni kuhakikisha unatembea kwenye maagizo ya Kristo. Kristo ndo tumaini la utukufu. Ametuzaa mara ya pili ili tuweze kusababisha uzima, hata mauti na mazingira yote yaweze kuondoka maishani mwako. Tunapozungumza mauti ya kiroho, tunapozungumza ni mauti ambayo inaweza ikashughulikiwa, ikawa iko, ukawa ukapokea uzima, na ule uzima ukawa na uzima milele, ukawa na sura na mfano wa Mungu. Unapokuwa na sura na mfano wa Mungu, maisha yako lazima yabadilike. Sikiliza, maandiko yanazungumza asiye na roho wa Kristo huyo sio wake Kristo. Sasa tunakusababishia ili uweze kuwa wa Kristo na Kristo aweze kuwa utukufu kwako, chochote aweze kukishughulikia kwa maisha yako, kwenye maisha yako, na hatimaye uweze siku moja kwenda kumlaki Bwana na ukasherehekea pamoja naye kwenye utukufu wake wa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mfalme. Sante Bwana kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Sante Bwana kwa ajili ya mkono wako wa utukufu. Nalibariki na kuliinua jina lako nikikutukuza katika ratiba zote. Naliinua na kulishangilia jina lako. Naweka wasikilizaji wote ambao umewasikilizisha ujumbe huu mikononi mwako Bwana. Wajalie tafakari njema na kujifunza zaidi ili waweze kuingia kwenye hatimaye kwenye utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Patrick Ilomo kwa ibada nzuri kabisa hapa studio. Naamini msikilizaji amebarikiwa. Basi kwa kuhitimisha, tuweze kuwakumbusha nambari ya simu kwa ajili ya huduma na wale ambao watahitaji kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church hapa Makambako ili waweze kufika. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ratiba hiyo. Naomba nikukaribishe. Kanisa letu nimesema linapatikana mtaa ule wa Chelesi, opposite kabisa na msitu wa Mission, njia ya kushuka Itebetala. Siku za kusanyiko letu ni siku ya Jumatano saa 10 kamili, maombi na maombezi. Alafu pia siku ya Ijumaa ni ibada ya neno la Mungu. Alafu siku ya Jumapili saa 4 kamili ni ibada ya neno la Mungu. Alafu sambamba na hilo tunawakaribisha, tumesema mjiandae. Siku ya Alhamisi tutakuwa na kipindi kizuri, tuanze mfumo mwingine tofauti. Tumeamini ya kuwa unaweza kuwa na maswali mengi sana ambayo inaweza kuwa yamekosa majibu. Jiandae kwa ajili ya ratiba hiyo ili Mungu aweze kukujibu maswali yote ambayo umekuwa na kigugumizi nayo au kutokuyaelewa au kuna sehemu hukuelewa kwenye hivi vipindi ambavyo tunavizungumza au tunavifundisha. Mungu akakuhudumie ili uweze kuwa salama. Asante sana.
Amina sana mtumishi wa Mungu, nami sina la ziada jioni ya leo, nikutakia usiku mwema. Endelea kusikiliza ISFM panapo majaliwa, utaendelea kuwasikia watumishi hao kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church siku ya Alhamisi kuanzia majira ya saa 3:30 mpaka pale 4 kamili za usiku.